Kwanza nikupe hongera kwa mchezo mzuri, lakini tuanzie namna ambavyo umeutazama mchezo kwa dakika zote 90.
Yes, kwanza kabisa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Niliwaambia watu siku zote Mwenyezi Mungu anatuambia tuwe tuna subira. Subira ndo kila kitu. Ndo maana kuna mambo mengi, aya nyingi za Mungu zinakuja, enyi mlioamini jikurubisheni sana na sala na subira. Subira inaleta heri, inavuta kilicho mbali. Asilimia ya watu wa mpirani huwa wana asilimia kubwa wanakuja kwa miemko, hawaangalii tumpe huyu mchezaji muda, yani wanataka awe kama chumvi, tukiweka ngoma ime nani. Sasa mpira haupo hivyo dunia nzima. Kuna wakati mchezaji anakuja taratibu, kuna wakati mchezaji anaingia kwenye mfumo haraka, kuna wakati mchezaji anakuwa ni nomo tu, uwezo wake aliokuja na nani inakuwa ni kawaida. Lakini naweza kusema kwamba mpira wa leo ulikuwa ni mpira mzuri. Tumeshinda takriban bao 4. Ni mechi nzuri. Mechi iliyopita mtu alifungwa 3, hii mechi 4, clean sheet 2, tumetengeneza magoli 7 nadhani. Mpaka sasa nadhani tupo kileleni kule, baridi inazidi kupiga. Ni kwamba bado yes, lakini watu wakae wanatambua kwamba ile Simba ambayo tuliokuwa tunaihitaji ni hii hapa. Yawezekana isiyo kwa msimu huu, ila ni Simba ambayo ni kali vibaya mno. Ukali gani? Kwanza kufungwa imekuwa ni ngumu, kutengeneza njia mpaka upite ufunge goli inakuwa ni ngumu. Kushambulia, nimeona leo kulikuwa kuna improvement. Mechi iliyopita ilikuwa ni ngumu kutengeneza nafasi. Ndio maana mechi iliyopita Steven Desse Mukwala aliingia sana kwenye midomo ya watu, why afungi? Lakini kwa sababu alikuwa afanye nini? Apewe nafasi za kufunga. Lakini leo umeona watu wanaachiana, watu wanatengeneza nafasi, hatimaye anapiga. Uliona assist ya Shomari, anapiga assist, Mukwala anafunga. Jean Charles Ahoua kapiga assist, Balua anafunga. Mashaka anaingia, Ahoua anapiga assist, anafunga. Nani anaingia mwenyewe, Ahoua anafunga. Kwa hiyo unaweza ukaona kadri muda unavyokwenda na kikosi kinazidi kufanya nini? Kinazidi kuimarika. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Simba hii, aise ndugu yangu, itakuwa Simba moja hatari sana. Yaani hatari sana. Ndio maana nilikuwa nawapa watu mfano wa zamani kwamba wakati Mo Dewji anakuja alisema nataka niitoe Simba kutoka from nothing to something, na alifanya hivyo. Baada ya kuondoka tukaona tumepitia hapa wakati wakati mgumu, nasema transition period, wakati wa mpito. Lakini ameona hapana, acha nirejee. Katika kurejea sasa turudishe yale ya zamani ambayo tulikuwa hatuna. Kwa hiyo nilichofurahi zaidi, ambaye anayetoka na anaingia, yule anaingia huoni tofauti, yani anazidi kuwa wa moto kuliko ambaye aliyotoka. Kwa hiyo ndio kikosi ambacho tulichokuwa tunakihitaji. Hichi sio kikosi tena cha mafaza, sijui nani ya kukabia. Mtatumana kutokana na majukumu. Kelvin Kigiri twende tupimane mwendo, sijui nani twende. Kwa hiyo naweza nikasema Simba hii ni Simba ambayo inatakiwa tuipe muda. Lakini kingine cha kuambia mashabiki, sasa hivi ndio tunatengeneza timu, si ndio? Na katika kutengeneza kwetu timu, sasa hivi tupo katika wakati wa raha, tunashinda. Lakini pale ambapo mambo yanapokwenda vibaya, naomba tuiunge mkono timu yetu hivi hivi, kwa sababu utampima huyu ni rafiki yako pale ambapo mambo yanapokuwa magumu. Na tuliona pale tunapopitia magumu, kuna mwingine anakuwa ana kauli mbili mbili, huyu hivi huyu hivi. Kwa hiyo wakati ambapo sasa hivi tunafurahi pamoja, na pale ambapo mambo yanapokuwa magumu tuwe pamoja hivyo hivyo. Lakini in short, kwenye mchezo sina doubt. Jean Charles Ahoua nadhani kwangu ndio mchezaji bora wa mchezo. Si kwa kwamba amefunga tu, hapana. Hata zile movement zake, jinsi anapotoa pasi kwa watu nini, kwa kweli Salute sana kwake. Yes.
Utofauti wa Simba ambayo imecheza leo dhidi ya Fountain Gate na Simba ambayo ilicheza dhidi ya Tabora United, utofauti wake nini?
Tofauti ni naweza nikasema ni mmoja. Kwenye kuzuia hapana shida. Shida ilikuwa timu inapokuwa nyuma kuifungua ile beki ya wapinzani, yani ile opponent kumfungua, kutengeneza magoli ilikuwa ni kazi. Ndio maana unaona mechi iliyopita magoli mengi yamefungwa kwa pembeni, yani huyu anapiga cross inapigwa huyu, lakini leo unakuta cross moja, goli la pili la move moja nzuri ya kutengeneza goli la tatu, goli la nne. Kwa hiyo unaona leo utofauti wa mechi ya leo na iliyopita ni mechi iliyopita ilikuwa ya kutengeneza magoli ambao unaona kabisa hili ni goli, lakini mechi iliyopita ilikuwa kutengeneza goli kwa kupitia katikati ilikuwa ni ngumu sana, tulikuwa tunapitia wapi? Pembeni. Lakini naweza nikasema kwamba kocha bado ana kazi nao wachezaji bado, kwa sababu kuna wengine bado hatujawaona. Yes. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia hichi kikosi kipana, yes. Na nilichofurahi zaidi ni ile Simba kuwaongeza hao wachezaji, yani kuwapa mikataba miaka mitatu mitatu kwa wale ambao umri wao ni mdogo. Kwa hiyo naweza nikasema tutakuwa tuna timu nzuri sana baadaye. Ndio maana nakwambia Simba hii yawezekana, yani ninatumia probability sasa. Yawezekana isifanikiwe mwaka huu, ila itakuwa ni Simba moja hatari sana hata siku za usoni. Tuna timu moja nzuri sana. Kwa hiyo watu kikubwa waipe support tu timu yao.
Kukosekana kikosini kwa maingizo mapya ya Valentino Nouma, Stefan Okejepha pamoja na Chamou Karaboue, hawana majeruhi, wako fit, wanafanya mazoezi kila kitu. Unadhani shida hasa ni nini?
Hapana, sio shida. Mwalimu, unajua mwalimu ndo kila siku yupo na hawa wachezaji. Yaani yupo nao Mo Arena kule Bunju, anajua huyu wachezaji wao wana mifumo mitatu. Kuna mchezaji huyu anatumika kama regular starter. Kuna mchezaji huyu anamreplace huyu, na kuna mchezaji unaangalia katika hii mipango, ngoja nimsubirie niwe nampanga taratibu taratibu. Kwa hiyo naweza nikasema kwa mimi nilivyoona taratibu ni kocha anajaribu jinsi gani kuweka upana wake wa kikosi, yani kikosi chake kiwe ni kipana mno, tofauti na zamani. Yani sisi ambacho tulichokuwa hatuhitaji, tulikuwa hatuhitaji ni kitu kimoja, kuwa na kikosi cha kauka nikuvae. Yani leo hii ujue fulani ni huyu mbili, huyu tatu, huyu nne, huyu tano, huyu hapana. Sisi kikosi cha hivyo tulikuwa hatukihitaji. Lakini leo sasa hivi akicheza goalkeeper huyu, akiingia Kigiri, mnaona
Sawa, tukizungumzia eneo ambalo sasa wewe unaweza ukajivunia sana kwamba leo mzee wa saluti ambacho unaweza ukatambia hasa ulichokiona na kinaweza kukufanya uondoke kifua mbele, kwamba hiki kinanifanya mimi nitambe, hiki kinaweza kikakufanya uondoke kifua mbele na utambe sana kwenye mchezo wa leo.
ni timu kutengeneza nafasi, yani kuachiana. Na kilichonifurahisha zaidi na mimi ambacho kilichokuwa kinaniumiza ni kwamba Steven Desse Mukwala leo kuingia kambani, yani kwamba na yeye amefanya nini? Ametoa ile nasema ametoa gundu. Yes. Kulingana na pressure ilikuwa ni kubwa kwa mashabiki, lakini mimi niliwaambia Steven Desse Mukwala atafunga magoli mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi mechi tulizokuwa tunamuona alikuwa anatokea sana pembeni, alikuwa anatokea pembeni, lakini kwa jinsi ambavyo anavyotengenezewa nafasi tunamuona anacheza katikati. Kwa hiyo ninachojivunia kwa mechi ya leo naweza nikasema ni utengenezaji wa viungo, kuangalia sana nani watu ma forward kwa ajili ya kushinda magoli ndugu yangu. Kwa hiyo hapo naweza nikasema najivunia kwa hilo. Yes.
Sawa, sasa kwa namna ambavyo umetazama performance ya Desse Mukwala, wanasema mshambuliaji siku zote anaweza kuwa anahangaika kupata goli moja tu, atakapopata goli anakuwa amepata ufunguo wa mwendelezo kwenye kufunga magoli, kwa sababu mshambuliaji yupo kwa ajili ya kufunga. Unaweza ukasema kwamba tayari Mukwala ameipata kodi.
Kwa asilimia kubwa bado, ila kwa Mwendelezo kwa mwanzo tunasema ni mwanzo mzuri, ni mechi ya pili ndo anafunga, lakini bado hajaipata ile tunasema ile kodi kabisa. Na ambacho mimi nilichoona ni kwamba Mukwala asicheze sana kwa kutokea pembeni. Akitokea pembeni sana inakuwa ni ngumu kwake sana yeye kufunga, lakini akikaa kwa katikati inakuwa yeye anapasia nyavu, inakuwa ni rahisi. Lakini naweza nikasema tuzidi tu kumpa muda, bado yani naweza nikasema mechi bado zipo nyingi, lakini kocha anapopanga kikosi kutokana kila mtu na majukumu, angalia Mukwala akicheza, akitoka yule anayeingia na yeye anafunga, bila shaka ni Valentino Mashaka, unaona. Kwa hiyo unakuta mechi zote mbili ambazo Mukwala ametoka, jamaa ameingia, zote amefanya nini? Jamaa amepasia. Kwa hiyo unaweza ukasema aliyetoka na aliyeingia bila shaka bado zile unakuta substitution imelipa. Kwa hiyo bado tuna timu nzuri mno kuanzia ya kwanza mpaka ya pili, ndugu yangu.
Maoni yako wewe ni yapi kwenye hili swala la GSM udhamini wa zaidi ya timu moja, kwa sababu maoni yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa mashabiki na wadau wa soka? Wewe kama mzee wa Salute.
Tayari mimi nishazungumza sana yani mno, kwa sababu kuna kitu kinaitwa conflict of interest. Conflict of interest inapoingia ndani ya jambo fulani, kitu kinakuwa ni tofauti na jinsi watu ambavyo wanavyotarajia. Nilitoa mfano nikasema Man City, mmiliki wa Man City, huyo ni mmiliki sio mdhamini, lakini pia anadhamini timu mbili. Anadhamini, kuna timu inaitwa Girona na anadhamini timu ya Man City. Kwa hiyo pale pia watapokutana pamoja, yani kuna sheria imeshawekwa pia, watapokutana pamoja waweke mfumo wa nini wa kila timu. Nadhani watu wa mamlaka wazitenganishe hizi timu, lakini sheria zimewekwa, lakini sheria sio msaafu. Hii waiangalie, kwa sababu hata ukija ukiangalia ili nazidi kuipigia kelele na wakati pale ninapolipigia kelele kuna mtu mwingine anaona mbona mmeanza choko choko. Hapana, tunaona kabisa kitakuwa ile fair competition haipo, kwa sababu utakuwa imagine mechi ya mwisho wote mmefungana pointi sawa, alafu anacheza mdhamini mmoja anayedhamini timu mbili ambazo moja ni dominance, nyingine ni ya pili, inakuwa ni rahisi sana kufanya mechi fixing. Kwa kwangu mimi naweza kusema ni no neutrality when injustice prevail. Sinaga mambo ya kuwa neutral katika mambo ya hovyo yanayotokea. Hichi ni kitu cha hovyo, na naishauri TFF na bodi ya ligi waiangalie hili, hata kama bila shaka nilisikia sijui hakuna kanuni na nani, basi kanuni ndio ziwekwe, kwa sababu kidogo kidogo tutakuwa tunaharibu ligi kwa mfumo huu. Huyu huyu alikuwaga mdhamini, lakini baadaye nafikiri Barbara Gonzalez kipindi nani akakabia juu akasema hichi fair competition itakuwa haipo. Baada ya hapo sasa ametoka huku anaingia katika mlango tunasema mlango wa pembeni. Sasa katika mlango wa pembeni zinaanza timu 1, 2, 3, 4. Hichi kitu siku zote nitaendelea kukipigia vita kwamba kwangu naona ni kitu ambacho hakina afya kwa mpira wetu wa Tanzania. Kumdhamini mtu si mbaya, lakini maslahi ya huyu unayemdhamini anafaidika vipi na huyu ambaye nani anakuwa dominance. Kwa hiyo inakuwa hivyo, umeona. Kwa hiyo naweza nikasema kwangu mimi sikubaliani na swala hilo. Yes.
Mtu anaweza akakuuliza, mzee wa Salute, umecheza na Fountain Gate, umewafunga magoli 4 na wanadhaminiwa na nafikiri umewafunga magoli 4 Fountain Gate, na hapo hapo bado ndani ya ligi kuna timu ambazo zinadhaminiwa na GSM, lakini pia unaweza kushinda dhidi ya timu kama Pamba nane ambazo zina udhamini wa GSM. Tatizo linakuwa wapi wakati unapata matokeo na bado udhamini upo vile vile? Yani shida inakuwa ipo wapi hasa, kwamba timu imedhaminiwa lakini wewe unaifunga?
Shida sio hiyo. Shida ni kutengeneza mfumo mapema kwa ajili ya kuepuka mambo yoyote ambayo yanayoashiria yawezekana kutakuwa kuna upangaji wa matokeo pale ambapo mechi au nani mnatakiwa mcheze kwa usawa. Hapo ndo shida inayokuwepo. Yaani shida sio kwamba mimi nacheza na Mashujaa na mfunga sijui anadhaminiwa nani. Hapana, shida haipo hivyo. Shida ni Hawa title contender ambao katika hawa mahasimu, yani sheria waga ipo, sheria ni msumeno inakata pote, yani huku na huku. Kwa hiyo hauangalii eti kwamba fulani anadhaminiwa unamfunga, unaangalia je, katika hili, katika mpira lina afya katika mpira wetu? Kwangu mimi naona halina afya, ndio maana nitazidi kulipiga vita siku hadi siku. Sasa kukubali ni jambo moja na kutokubali ni jambo lingine, ila kwa mimi binafsi hilo mimi siliafiki kabisa kabisa, yani tena asilimia zote. Yawezekana kama ungefanya udhamini kama huko ligi nyingine, ligi daraja la tatu pia nao, kwani wale ligi daraja la tatu nao si wanahitaji wadhamini? Yes, fanya huko uone kama nani, kwa sababu hakuna ile tunasema conflict of interest ndani ya hizi ligi, ndugu yangu.
Sawa, tumalizie na mchezaji wako ambaye mara nyingi sana umekuwa ukimpa maua yake, Clatous Chota Chama anafunga goli moja lakini anatoa pasi 4 za magoli kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na anazidi kuweka rekodi yake. Ulipoona hili tukio, performance yake na ametoka kwenye timu yako, unaizungumzaje?
Binafsi jana nilikuwa naangalia mechi ya Azam. Yes, mechi ya Azam mwanzo nadhani zilikuwa zinachezwa muda mmoja. Yes. Niliangalia mechi ya Azam kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unaisha. Kwa hiyo sikupata muda wa kuangalia, nilikuwa tu napata muda wa kusikiliza na kupitia kwenye mtandao wa kijamii. Lakini Chama ni mchezaji mzuri. Yes, ni mchezaji mzuri. Lakini sio yule ambaye aliyotoka Simba kwamba uzuri wake, yani ni project ambayo ni maana kuna project za aina tatu. Kuna far project, tunasema project ya muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi. Kwa hiyo yeye ni project ya muda mfupi. Bado anacheza vizuri. Yes, anacheza vizuri. Sikubahatika kuangalia game ya jana ila nasikia alicheza vizuri. Hongera kwake pia. Lakini kwa zile kelele na kasi ambazo tunazozisikia kwa timu kama Vital, hapo sasa ndo nabaki nachoka kabisa.
Sasa ukiulizwa Chama ameacha pengo Msimbazi?
Hapana, hapana. Nimekwambia hii ni timu ni mpya, tumefanya revamping. Yes. Kwa hiyo katika revamping kitu ambacho kilichotukwamisha ni baadhi ya wachezaji kutokucheza kwa njaa. Kwa hiyo tukaona hatuwezi kwenda nchi ya ahadi. Kuna baadhi ya wachezaji umri wao ulikuwa tayari umeshakuwa mrefu. Kwa hiyo vitu vyote hivi benchi la ufundi wameangalia kwamba hapa tufanye usajili wa. Kwa hiyo hii ni timu mpya kabisa hii. Kwa hiyo unakuta hii ni timu mpya. Na katika timu mpya lazima mpitie katika vitu mbalimbali. Kuna wakati timu mtakuwa mnasubiri kama wana Simba bado hata timu bado haijanani, mtu anataka watu wapushe, hapana. Kwa hiyo ndio tunavyoenda hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa pengo kwa sasa hakuna, ndio tunatengeneza timu hivi. Kwa hiyo tunaangalia kocha, partnership ya huyu na huyu, nani atampanga huyu na huyu ili mambo yaweze kwenda.
Shukrani.
Basi shukrani sana ndugu.